Mkutano huu nimemwakilisha Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye alipaswa kuja kuhudhuria kukutana na wakuu wa nchi nyingine za Afrika Mashariki, Kenya, Kongo, Rwanda, Msumbiji, nchi ambazo zinaizunguka Msumbiji ambako kwa sasa kuna tatizo kubwa la ugaidi. Kikao hiki kimeitishwa na Mfalme Abdalla wa Pili wa hapa Jordan. Yeye ni mwenyekiti wa nchi ambazo zinajishughulisha sana na udhibiti mapambano dhidi ya magaidi, na ndio aliyepaswa kuitisha kikao hiki, na tumeshakamilisha kikao hiki kwa mjadala mzuri sana. Nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Kongo, Rwanda, Msumbiji yenyewe na Tanzania zilihudhuria, na mjadala umefanywa vizuri. Burundi yenyewe, Msumbiji yenyewe imeeleza ukubwa wa tatizo la ugaidi kule Msumbiji, lakini pia nchi za Rwanda, Kongo, Kenya na sisi Tanzania tumeeleza namna ambavyo tunashirikiana na nchi ya Msumbiji katika kupambana na magaidi. Taasisi zote za kimataifa na nchi ambazo zinapambana kikamilifu na magaidi zimepata nafasi pia kuchangia namna ya kuisaidia Msumbiji katika mapambano hayo. Tayari mjadala na maamuzi yametolewa namna nzuri ya kushiriki katika mapambano dhidi ya ugaidi. Nasi Tanzania tumeeleza ushiriki wetu kwenye mapambano haya, na hasa ukizingatia kwamba Tanzania ni nchi jirani na eneo ambalo kwa sasa linashambuliwa kule Msumbiji ni eneo la kaskazini mwa Msumbiji ambako ni kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo ushiriki wetu umekuwa ni muhimu sana, kwa sababu kama tutaweza kusaidia nchi ambazo ziko jirani zinazopata tatizo hili, iko hatari ya nchi yetu pia ikavamiwa na tatizo hili. Kwa hiyo tumeweza kutoa mchango wetu, tumeeleza namna ambavyo tunaweza tukasaidia Msumbiji, lakini tumehakikishia pia Umoja wa Mataifa kwamba Tanzania iko mstari wa mbele pia katika hili la kupambana dhidi ya magaidi, na tutaendelea kusaidia Msumbiji kwa kiwango wanachokihitaji ili tuweze kufuta kabisa ugaidi nchini Msumbiji. Kwa hiyo baada ya kikao hiki tumehitimisha kwa makubaliano kwamba sasa Msumbiji kaandae mpango kazi utakaohusisha nchi kadhaa ambazo zinakwenda kuwasaidia, na Msumbiji wamepewa wito wa kushirikiana na nchi jirani ikiwemo Tanzania, lakini pia Rwanda pamoja na Kongo na Kenya ambazo zenyewe ndio zinaratibu kwa karibu kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kupitia nchi za SADC ambako pia nako inasaidia mapambano dhidi ya ugaidi pale Msumbiji. Baada ya kikao tutaona sasa utekelezaji wake, namna ambavyo nchi mbalimbali zitakavyoshiriki pamoja na Tanzania. Tutaendelea na ushiriki wetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunauondoa ugaidi nchini Msumbiji, tunapunguza hatari ya magaidi kuingia Tanzania pamoja na nchi jirani ambazo zimeshiriki kwenye kikao hiki, lakini pia kuwasaidia kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Msumbiji na wananchi wake wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida, na swala ulinzi wa eneo hili liendelee kudhibitiwa kwa watu wake, mali zao, lakini pia na shughuli zao za kiuchumi ambazo zinaendeshwa kwenye nchi hiyo.